Naam, karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sindegia na nikudokeza mapema tu kwamba utakumbuka wiki iliyopita tumepokea ndege nyingine. Tanzania inaendelea kutengeneza historia ya ufufuaji wa shirika la ndege ATCL, ndege Airbus ambayo inafanya sasa idadi ya ndege mpya kuwa sita. Kwa hivyo tuna Dreamliner moja, Bombardier tatu na Airbus mbili. Na yako mengi ambayo Tanzania wangeendelea kutaka kujua kuhusiana na shirika hili la ndege na ndege mpya hizo za Tanzania, manake kama unazungumzia kufufua shirika, manake lilipata kufa wakati fulani. Sasa je, limefufuka, litaishi? Hapa studio tumewaalika mainjinia ambao kwa kipekee kabisa wote ni wadada. Karibuni.
Asante, tunashukuru.
Asante.
Naam, Nadhifa Zuberi Hassani, karibu sana.
Naam, asante.
Wewe ni injinia.
Yeah.
Hebu eleza uinjinia wako ni wa namna gani?
Mimi ni licensed aircraft maintenance engineer.
Licensed.
Yeah.
Manake?
Ambayo ni mhandisi ambaye mwenye leseni ya ambayo ni kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba ndege inaruka katika hali ya usalama kwa kuangalia mifumo ya ndege tofauti pamoja na kuhakikisha kwamba tuna operate ndege yetu kulingana na vigezo vya mamlaka ya anga duniani.
Mwenye leseni. Good.
Yeah.
Mkami Matias Sosela, karibu sana pia.
Ndio. Asante.
Nawe pia ni injinia.
Ndio.
Hebu eleza aina yako ya uinjinia, manake uinjinia uko wa aina tofauti tofauti.
Kweli. Mimi nimebase kwenye engineering, development na planning, ambapo sisi mahususa ndo tunapanga matengenezo yote ambayo yanafanyika kwenye ndege kulingana na sheria pamoja na masaa ambayo ndege imeruka.
Aha, hebu sasa nieleze nani Sosela kwamba wewe uko kwenye namna gani mnahusiana na Nadhifa?
Okay. Kwamba kabisa ndege ikitengenezwa lazima kunakuwa na mwongozo kwamba katika kila baada ya masaa kadhaa lazima ndege ifanyiwe matengenezo ya namna fulani ili iwe katika hali ya usalama kuendelea kuruka.
Mnaita matengenezo au mnahitaji? Ni matengenezo, maana tukisikia matengenezo maana yake imeharibika hiyo.
Hapana. Maintenance ni matengenezo madogo madogo au makubwa.
Kama ilivyo kwenye gari unasema service.
Ehe, servicing. Yeah.
Kumwaga oil si ufanye nini?
Kufanya hivyo. Lakini sasa sisi tunaenda zaidi kwamba component zile nazo inabidi tuzitengeneze, kwamba kwa sababu katika kila masaa kuna kifaa fulani labda chenyewe kinatakiwa kiruke kwa masaa fulani kadhalika, si ndio?
Kwa hiyo inabidi kibadilishwe.
Kinabidi kibadilishwe, na kama kina uwezo wa kutengenezwa kikarudishwa kikiwa katika hali ya usalama, inabidi kifanyiwe matengenezo. Kwa hiyo sisi tunafata ule mwongozo wa muda gani ndege imeruka na inahitaji matengenezo aina gani, ili tuhakikishe kwamba bado inaendelea kuwa katika hali bora ya kuweza kuendelea na mzunguko wake angani. Hivyo basi, kulingana na ile mipango ambayo imewekwa, tunafuatilia sasa kwamba ndege imeruka masaa kadhaa, sasa inabidi tufanye service ya aina fulani. Katika hiyo service inabidi sasa tuandae kwamba kitu fulani na fulani inabidi kifanyike kwa namna fulani na fulani. Hapo sasa ndo anakuja kina rafiki yangu Nadhifa hapa, ambaye sasa yeye ndo anaenda hands on kwenda kufanya ile shughuli.
Okay. Physical. Okay.
Ndio.
Okay, kama nimekuelewa vizuri, kwa hivyo wewe kazi yako kubwa ni kuangalia mwenendo wa ndege na ikiwa unahitaji marekebisho au maintenance sehemu fulani fulani.
Wa ndege. Ndio.
Kwa hiyo unafanya plan.
Yes.
Ndio maana tunakuita engineering and development planning.
Yes. Na development ni maboresho. Kwa hiyo inamaanisha unavyoangalia ndege yako unavyoruka na service unazofanya, una uwezo wa kuiboresha ikairuka zaidi.
Maboresho. Oh.
Ndio. Kwa hiyo hapo una plan sasa kwamba development, how do you develop ile ndege yako iweze kuwa na serviceability ya muda mrefu zaidi.
Ya muda mrefu.
Yes.
Okay.
Kwa sasa ndio Nadhifa anaingia sasa na mikono yote pale unafanya marekebisho.
Ndio, ndio.
Ehe, hebu eleza sasa unavyopokea, unapokeaje taarifa sasa za planning and development ili wewe sasa uweze kuchukua hatua?
Kama nilivyosema kwamba tunafata procedure ya International Civil Aviation Organization kwamba kunakuwa na procedure. Kwa hiyo mimi napokea document ambayo tunaita ni shadow document ambayo itakuwa imetoka planning, ambayo wao ndo watakuwa wameshadow kwamba kuna task gani ambayo inatakiwa kufanyika. Kwa hiyo mimi naangalia ndani ya document ambayo imetoka planning and development, inasema ni kazi gani ambayo inahitajika kufanyika. Kwa hiyo mimi hapo kama licensed aircraft maintenance engineer ndo ninaingia kwenye kazi ambayo ni physical. Kama kuna component imeisha lifetime yake, we have to change na kuiandikia kadi yake, then inatoka hapo inarudi store, na ikifika store inarudishwa kule ambako imekuwa designed kwa ajili ya overhaul ama repair. Yeah.
Ama kutengeneza mpya kabisa.
Yes. Kwa hiyo kuna hizo task ambazo napokea kutoka planning ambazo ziko schedule, na sometime ndege inaweza ikarudi na hitilafu ya kiufundi ambayo hiyo tunaita kwamba ni line maintenance task, hiyo ambayo huwa mara nyingi kwamba ndege ikitua pale lazima ni cheki ndege kama ina tatizo lolote kabla kwenda safari nyingine. Kwa hiyo wakati ndege ninapokea natakiwa kucheki kwamba je, ndege ipo salama kutokana na vigezo ambavyo vinatakiwa.
Mimi nilifikiri Mkami ndio anacheki.
Hapana, ni mimi ambaye napokea ile ndege wakati natua na mimi ndo ambaye naruhusu ndege wakati.
Ni rahisi kiasi gani kazi yako?
Sio ngumu wala sio rahisi. Cha muhimu na siri kubwa ni kuwa na nia, kuwa na utayari na kujituma, na vile vile kuwa mvumilivu, kwa sababu hii kozi ya maintenance inahitaji kila siku uwe updated, kwa sababu kama unavyojua ulimwengu wa aviation bado ni mchanga. Kwa hiyo kila siku technology zinabadilika, kila siku ndege mpya, system mpya. Kwa hiyo inapoingia system mpya inabidi uwe updated, uwe unaelewa system ambayo imekuja sasa hivi imeongezeka kitu gani au kitu gani kimebadilika. Yeah.
Mkami, ulisomea wapi?
China.
Ulisomea China.
Ndio.
Chuo gani? Aerospace Engineering.
Yeah, kinaitwa Shenyang Aerospace University.
Okay. Kwa nini uliamua kwenda katika hilo eneo wakati Tanzania wakati huo, wakati ukisoma tayari ndege zilikuwa zimeanza kuja? Hapana.
Kiukweli sasa hivi NIT wanatoa kozi ambayo mimi nimeenda kusomea China, lakini kwa muda huo walikuwa hawatoi kwa sababu mimi nimeenda kusoma aircraft manufacturing engineering, na kwa kipindi hicho Tanzania kulikuwa hamna chuo ambacho kinatoa kozi ya namna hiyo. Kulikuwa kuna kozi za maintenance, lakini mimi nilijikita kwenye ujenzi wa ndege. Kwa hiyo ilinibidi niende China au nchi nyingine ili niweze nikapata knowledge hiyo.
Najaribu kudadisi kwamba interest yako ilikwendaje katika hilo eneo wakati nchi yetu ilikuwa bado haijaanza kuleta ndege, au umesoma kipindi hiki ambacho ndege zimeanza kuingia?
Hapana, lakini interest ya kusoma
Unataka kwenda kufanya nje kazi wewe?
hapana, ni mapenzi, kwamba unajua ukipenda kufanya kitu lazima utafute njia ya uweza kufikia malengo yako, na malengo yangu mimi ilikuwa nifanye kazi kwenye sekta ya aviation. Kwa hiyo nafanyaje kazi hiyo? Au unapataje mafunzo? Na kama una uwezo wa kufanya zaidi, kwa nini usifanye zaidi? Kwa hiyo kwa sababu nilifikiria kwamba lengo langu ni kuwa engineer wa ndege na nikajua kwamba nina uwezo wa kupata information na knowledge sehemu fulani, masuala ya kazi yatafuata baadaye. Unapata kwanza elimu, na kwa sababu unajiamini kwamba una uwezo wa Surpass kila challenge inayokuja mbele yako. Hata upataji wa kazi nayo ni challenge. Ndio.
Kwa hiyo umepata kazi katika kipindi hiki cha ufufuaji wa shirika la ndege, sio?
Ndio. Ndio. Na nimemaliza hata hivyo masomo yangu katika kipindi hichi cha ufufuaji wa shirika la Air Tanzania. Ndio.
Aha. Okay. Sasa tuna ndege Bombardier, tuna Dreamliner, Boeing, sio?
Yeah.
Na tuna Airbus. Unazielewaje hizi ndege?
Kama ndege ya Bombardier nimesomea, nipo type rated, nimesomea kutoka Canada.
Ulikwenda Canada?
Yes, nilikwenda Canada. Na ndege ya Boeing 787 Dreamliner nayo pia nimesomea, ambayo nilikwenda Marekani kuisomea. Na Airbus kwa upande wa maintenance bado hatujaanza training, nadhani this month hiyo training ya maintenance kwa upande wa Airbus inaweza ikaanza. Preparation na kila kitu ziko tayari. Yeah.
Mwanzoni uliniambia kwamba ulisomea NIT hapa Tanzania, sio?
Hapana. Hapa Tanzania nimesoma chuo cha Regional Aviation College ambacho kinapatikana airport, ambayo nilisoma kwa muda wa miaka 3. Then niliajiriwa Precision Air 2011 na nikapata nafasi ya kwenda Faransa kusomea training ya EASA Part 147 ambayo imenipatia European license.
Okay.
So na European license na Tanzania license, ambayo European license unaweza kufanya kazi kokote duniani bila ya kuconvert license yako. Yeah.
Hongera, wewe ni mtu mkubwa inaonekana.
Asante, sio sana. Yeah.
Umeniambia kwamba Dreamliner ulisomea.
Ndio.
Bombardier ulisomea. Hivi unasomea ndege moja specific au ni ndege tu kwa ujumla wake? Napata shida kuelewa kidogo.
Unaposema kwamba kuna licensed aircraft maintenance engineer, unaweza ukawa na leseni, lakini kama haujasomea specific ile ndege, hauwezi ukaauthorize ile ndege kuruka.
Aha.
Yeah.
Lazima uwe na leseni ya kuihudumia ndege fulani.
Halafu yes.
Wow.
Yeah.
Sasa ndege ni nyingi, sio? Kwa hiyo inabidi uisome hii na hii na hii na hii.
Yeah.
Wewe unazo ngapi ambazo unazimudu?
Ni mbili, ambayo ni Bombardier na Dreamliner.
Bombardier Na Dreamliner ambazo zipo hapa.
Yeah. Ambazo zipo, yeah.
Okay. Airbus ndio bado.
Airbus bado. Yeah.
Ni ndivyo hivyo kwa upande wako pia, Mkame?
Hapana. Sisi ndio tunahitaji type training, lakini sio kwa level ambayo watu ambao wapo hands on au maintenance engineers wenyewe wanapata. Sisi tunapewa muongozo kwamba kwa mfano kama kwa Boeing unapewa training ya jinsi ya kufanya maintenance planning. Kwa hiyo unapata knowledge ya jinsi ya kutrack masaa yako ya ndege na jinsi ya kuprovide au kuproduce maintenance plan yako ya kazi tuseme, ambao unapeleka kwa our engineers wetu. Kwa hiyo training yao wao ipo more systematic kwamba system lazima ujue ndege, ndio sisi tunahitaji kujua ndege, lakini wao ni jinsi ya kutengeneza hands on kabisa. Sisi tunajua system za ndege kwamba unajua katika hii ndege upande wa avionics kuna system fulani na fulani, na upande wa engine una engine ya aina fulani ambayo inafanya kazi hivi na hivi. Kutoka hapo sasa ujue kwamba nahitaji matengenezo ya aina fulani fulani na fulani. Sasa hawa watengenezaji wao wanajua sasa kwamba natengeneza kitu hiki kwa namna hii. Yes.
Okay. Kwa hiyo wewe unaweza ukaplan ndege yoyote.
Ndege yoyote.
Ila Nadhifa hapa lazima awe na leseni maalum kuhusiana na ndege hiyo.
Ndio.
Yeah, lakini vile vile unaweza ukafanya kazi bila ya kuwa na leseni ambayo tunakuwa tunawaita technician. Hata kama umemaliza master, kama hauna leseni huwezi kuauthorize ndege kuruka.
Leseni. Aha, kwa hivyo nakuona kwamba unaweza ukatengeneza, Lakini lazima awepo mwenye leseni ya kupitia kazi yako na kujiridhisha kwamba imepita katika mikono salama. Ila kutengeneza unaweza ukatengeneza. Kwa leseni ni ule uwezo unapewa hadhi ya kuiruhusu kwamba bana ndege hii
Ya kuiruhusu ndege kuruka endapo itatokea tatizo lolote kwenye ndege, wewe unawajibika.
unawajibika.
Kwa hiyo wewe ndo unapaswa kuongea na mamlaka ya anga kwamba nini kimetokea na nini kimefanyika.
Kwa hivyo Nadhifa, yani unaruhusu kwa mfano Dreamliner inataka kwenda Mwanza hivi.
Dreamliner kwa sasa bado tupo katika mazoezi, kwa sababu sio kwamba ukirudi tu training unaweza ukaruhusu ndege. Hapana, unatakiwa kuifanyia kazi hiyo ndege ndani ya miezi 6. Ukimaliza kufanyia kazi ndani ya miezi 6, kuna kitengo ambacho tunaita quality, ambacho hicho kitengo cha quality watakuita wao kwa ajili ya kukufanyia mitihani, kukuangalia, je, uko sawa, unaelewa sheria za kuoperate hiyo ndege. Wakisha kujiridhisha wao, ambayo hiyo inakuwa ni kampuni sasa, ni kitengo ambacho cha ndani ya kampuni, wao sasa ndo wanakupa approval. So after that ndo unaweza uka authorize ndege.
Bombardier sasa hivi una authorize?
Pia hapana, yani niko upande wa Dreamliner kwa sasa, nimefocus kwenye Dreamliner kwa sababu wa Bombardier wapo ambao tayari wana more experience kuliko mimi.
Okay.
Mimi nimefocus katika upande wa Dreamliner kama ni team leader wa Dreamliner. Kwa hiyo kwa sasa tuko chini ya usimamizi ambao wa watu ambao wanaweza kuauthorize hiyo ndege kwa muda fulani. Ikifika miezi 6 tutakapofanya on job training ambayo hatutafanyia hapa Tanzania, lazima ukafanyie kwenye ndege ambayo labda kuna shirika ambalo lina ndege zaidi ya moja ambalo wako busy na kazi za ile type ya ndege. Kwa mfano labda KQ, naweza ukasema labda Ethiopia wako busy sana na Dreamliner.
Wana ndege nyingi.
Kwa hiyo unaweza ukaenda pale for 2 months ukafanyia field pale on job training, then ukijumlisha na ile experience ambayo umefanya hapa Tanzania, so hapo unaweza ukawa tayari kwa ajili ya kucertified hiyo ndege. Kwa hiyo nadhani muda mfupi tutaanza kucertify sisi wenyewe. Yeah.
Mkame, unataka kuongeza kitu?
Ndio. Ya kwamba kama alivyosema, inahitaji uwe na experience au uwe umeshafanya kazi kwa muda kadhaa ili kwamba kampuni ijiridhishe kwamba tunavyompa huyu majukumu ya kuweza kurelease hii ndege, tunaamini kwamba tayari ana uwezo wa kuongoza our technicians wakafanya kazi ambayo ya usalama na ndege ikawa ipo katika state ambayo ipo serviceable kuendelea na routes zake.
Kwa muda fulani. Mkame, ukijitathmini binafsi, unajiona na ujasiri wa kazi unayoifanya?
Ndio.
Manake ni dhamana kubwa, dude linapita hewani, eh?
Ndio, lazima uwe, kwa sababu kama unafata sheria ambazo zimewekwa na Aviation TCAA, kwa sababu kama Tanzania sisi tuna civil aviation ambao wanasimamia regulations zote ambazo ziko set internationally ambazo zinabidi zifuatwe. Kwa hiyo kama unafata zile sheria ambazo zipo zimewekwa muongozo kwamba kazi yako wewe ni kazi fulani na fulani na inatakiwa ifanyike kwa namna fulani na fulani. Hivyo basi hapo tayari unapata courage kwamba nina uwezo wa kufanya kitu kama hichi kwa sababu na abide na zile regulations zote ambazo zimewekwa. Ndio.
Mwingine angesema, wewe ni mdada unamudu hivi vitu.
Ndio, wanawake wanaweza. Hey, na kwanza hamna kwamba useme kuna engineer mwanamke au engineer mwanaume. Kama ni engineer ni engineer. Ndio.
Unajiamini hivyo?
100%. Yeah, najiamini na vile vile kitu ambacho kinanipa faraja zaidi, unaweza ukajikuta katika grupu la wanaume 10, unaweza zaidi ya wale wanaume.
Wow.
Yeah. Kwa hiyo unakuwa unajiamini zaidi, unajua kwamba hakuna kitu kisichowezekana. Kama unaweza mwanamke kuongoza familia nyumbani, kwa nini usiweze kuongoza labda group ya watu katika kazi kama hizi? Kwa Kwa hiyo hakuna ugumu wowote kama Sosela ambavyo amesema kwamba uhandisi wa ndege sio mgumu sana, kwa sababu tuna maintenance manual from manufacturer ambayo inakuongoza wewe jinsi ya kutengeneza ndege yako, na kuna vile vile procedure za Tanzania Civil Aviation Authority ambazo na wao wana regulation zao ambazo unatakiwa kuzifuata, na vile vile tuna kitengo cha quality ndani ya kampuni ambacho kinaangalia usalama zaidi wakati mimi ninapofanya kazi yangu. Kwa hiyo kazi zangu mimi ninapofanya zinapitia quality kabla ya kurudishwa tena planning kwamba ile kazi imefanyika. Kwa hiyo watu wa kitengo kile wanahakikisha kwamba kazi imefanyika according to the International Civil Aviation.
Sawa, hivi tunavyoongea pengine kuna vijana wenzenu, wadada, kaka wanawaangalia ambao wamemaliza shule hivi karibuni, pengine wanavutiwa labda sasa mnavyoongea kwa ujasiri namna hii, wangetamani wenyewe waingie katika hilo eneo. Ni rahisi kusomea fani yako na gharama zake? Tupe picha kidogo.
Kwa kweli hakuna kitu kigumu, mimi naamini hicho. Na kama una nia, una uwezo wa kufanya kile kitu ambacho umetilia nia nacho. Kwa hiyo hamna ugumu katika kusomea fani. Ni masomo kama mtu mwingine anavyosoma arts au mtu anavyosoma biashara. Inahitaji tu kwamba kweli unataka hiyo kitu na unakifanyia kazi. Kwa hiyo sidhani kama kuna ugumu katika kusoma sekta hii.
Lakini ulisoma kwa ufadhili, ulitumia fedha ya nyumbani au ilikuwaje?
Ilikuwa fedha ya nyumbani. Na China kwa kipindi ambacho mimi nilikuwa ninaenda ndio ilikuwa ni bei rahisi kusoma engineering aircraft.
Okay.
Maana ukienda ukiwa unaenda kuomba mwongozo wa unataka kusoma kozi fulani na unaenda kusomea wapi, lazima uangalie expenses, kwa sababu huwezi tu ukasema kwamba unaenda tu. Kwa hiyo unaangalia ni wapi ambapo utaenda kusoma ukapata knowledge ya kiwango kizuri.
Ilikuwa dola ngapi kwa mwaka kwa upande wako?
Kwa ada ni 3,000, kwa sababu ni yuan
Yuan.
kwa hiyo wa China hela yao ni yuan. Ada ilikuwa kwa tuseme
Ulilipa kwa yuan, sio dola.
mnalipa kwa yuan, sio kwa dola. Kwamba ukipewa
Ukikadiria ilikuwa kama dola 3,000, 4,000?
kama 3,000 haizidi 3,000 ada, haizidi
Okay. Unazungumzia zaidi ya milioni 7 hivi fulani hivi kwa sasa.
kwa sasa. Kwa kipindi hicho ilikuwa ni milioni kama sio 4. Yeah, by that time.
Okay. Nadhifa, wewe umekwenda kwenda sehemu nyingi sana. Ulikuwa na ufadhili au pia?
Hapana. Nilisomeshwa na wazazi wangu hapa Tanzania, ambayo ada ilikuwa kwa mwaka ni kama 3,600,000 kwenye chuo hicho cha Regional Aviation College. Sehemu ambazo nilikwenda kusomea nje ya nchi ni standard au ni moja ya wajibu wa kampuni ambayo unaifanyia kazi. Kama unataka kufanyia kazi kwenye ndege fulani, lazima wakupeleke ukasomee kama unakidhi vigezo.
Inakupeleka.
Kwa hiyo nilikokwenda kusoma Ufaransa, Marekani, Canada, kote ni kutokana na Air Tanzania ambayo nilikuwa naifanyia kazi. Baada ya kukidhi vigezo kwamba niko licensed, ndo nilipata fursa ya kwenda kusomea hizo type rated. Yeah.
Mwisho japo si kwa muhimu, tunaona shirika linaendelea kuleta ndege sasa sita. Hivi zimefika ngapi sasa hivi? Ukiacha hizi mpya ziko ngapi kwa ujumla wake?
Zipo sita.
Kwa sita.
Sita mpya. Okay. Ujio wa ndege hizi kwenu una maana gani? Mkami?
Kwamba shirika linaendelea, mipango ambayo imewekwa kwangu mimi inaonyesha kwamba wakati naanza au narudi kutoka masomoni, kuna kipindi ilikuwa nikifikiria kwamba narudi nyumbani, lakini hamna sehemu ambayo ninaweza nikaenda nikasema najikita kufanya kazi kulingana na kozi ambayo nimesomea.
Nazungumzia wewe as a person.
Lakini kufika hapa Na information ambayo kwa ukiwa chuo unapata taarifa Tanzania imefanya hivi, Air Tanzania, rais hivyo. Kwa hiyo kuja na kukuta kwamba sasa hivi tuna mukri ya kukuza soko inanipa faraja kwamba tuna uwezo wa kuandaa shirika letu likawa lina uwezo wa kuajiri watu, tunapata usafiri wa haraka na salama. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Na hili ndio shirika lako la kwanza kwa maana ya ajira?
Ndio la kwanza.
Hongera.
Asante.
Nadhifa mzoefu mashirika kama kadhaa hivi.
Yeah.
Nipe experience yako binafsi kwa kufanya kazi ndani ya shirika hili.
Nilifanya kazi katika kampuni ya Precision Air kama miaka 6. Na nilifanya kazi kama technician, nilikuwa bado sijakuwa licensed. Then nika join na Air Tanzania. Kwa hiyo nimefanya kazi kwa upande wa ATR ambazo ndege wana operate Air Tanzania pamoja na Bombardier na Dreamliner. Experience ambayo nimeipata ni kubwa mno, ambayo nimeingia kwenye aviation nikiwa sielewi chochote, lakini nimejikuta nikipata fursa mbalimbali na kusomea ndege mbalimbali kiasi ya kwamba hata sasa hivi nikisimama sehemu naweza nikaongoza hata grupu la watu 100 au zaidi ya 100 ya kuwaeleza kitu gani ambacho nafanya au kuwahamasisha watu kujiunga au kujikita zaidi katika upande wa uhandisi ili kuikuza aviation industry kwa upande wa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Nakushukuru sana Nadhifa Zuberi Hassan na Mkami Matias Sosela, asanteni sana kwa kutupa uzoefu.
Asante. Asante, tunashukuru.
Hawa ni mainjinia kutoka shirika la ndege Tanzania ATCL. Asanteni sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo
Asante.
Asante.
katika Morning Trumpet.
Asante.
Asante mtazamaji kwa kuwa nasi. Tumekuwa naye Nadhifa Zuberi Hassan na Mkami Matias Sosela. Hawa ni mainjinia kutoka shirika la ndege Tanzania ATCL wakijaribu kutupa uzoefu wao katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kupokea ndege na kulifufua shirika. Wao wana mchango gani katika kuhakikisha kwamba shirika linabaki salama, kwa maana wao ndio wenye dhamana ya usalama wa ndege yenyewe kwa maana ya engineer. Asante kwa kuwa nasi, ni Morning Trumpet. Twende mapumziko mafupi.